Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaongelea sign of demonic possession ambayo kwa Kiswahili inafahamika kama viashiria ya kwamba wewe unatumika kishirikina kwa ajili ya kusababisha matatizo kwa watu wengine, au washirikina wanatumia mwili wako kama silaha ya maangamizi. Kwa hiyo jambo hili linaambatana na mambo mawili kwa wakati mmoja: kutumika kama silaha kwa watu wengine, lakini pia hata wewe mwenyewe kuwa chini yao bila ya wewe kutambua. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo tutakwenda kuvielezea, ukiviona au ukibaini, basi kipo kimojawapo kati ya hivyo, basi anza kufanya taratibu za kujilinda na kinga ili kuepukana na matatizo haya, kwa sababu mwisho wa mambo yote haya unaweza ukapotezwa kabisa kwa sababu ya jambo hili la kutumika kama silaha kwa ajili ya kuwadhuru wengine. Lakini pia ufahamu ya kwamba pindi utakapokuwa katika hali hii basi ya kutumiwa na wanga kama moja ya silaha yao, ina maana wewe mwenyewe utakuwa hujitambui, ila yule mtu ambaye basi kama ni rafiki yako ama ni mtu wa familia yako akiwa tu karibu na wewe, basi kuna majanga ambayo anakuwa akiyapata. Aidha tu ni mtu ulikutana naye, kesho yake anakuambia ninaumwa, yani ni ghafla ghafla tu, alafu ugonjwa mara hauonekani. Kumbe huwezi jua ya kwamba wewe unabebeshwa vitu kishirikina ili uweze kwenda kumpandikiza mtu mwingine. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo sana, hasa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo moja ya viashiria ni kwamba ni kuchoka kuishi. Mara nyingi watu ambao wanakuwa under control basi na hawa demonic ama mashetani, mara nyingi huwa wanachoka kuishi, yaani anakata tamaa kabisa kulingana na kipindi ambacho atakuwa anapitia ni kigumu sana, basi pengine maamuzi yake huwa magumu sana na kutamani hata kujikatisha uhai kwa sababu tu ya changamoto ambazo anapitia ambazo ni za kawaida sana. Lakini unavyokuwa umepandikizwa, basi mambo haya ya kishirikina ni dhahiri ya kwamba inakuwa rahisi kujichukulia hatua, kwa sababu unakuwa unaongozwa na zile nguvu ambazo zinakuwa ndani yako. Wakati mwingine unaweza ukajiona kabisa haya ni maamuzi yangu, lakini unakuta sio, bali kuna shauri ambalo limeingia kishirikina, hivyo linakusukumiza wewe kuweza kutenda jambo ambalo wewe utaliona liko sahihi. Kwa hiyo dalili hii ya kuchoka kuishi ni moja ya dalili ya kwamba uko under control ya demonic, ama tunasema uko chini ya mashetani wanakuongoza hawa wachawi. Lakini pia kuishi katika hali ya udhaifu. Ukishaona wewe unaishi alafu ni mtu ambaye unaishi kama vile hauna mbele wala nyuma, yaani hakuna jambo lolote ambalo wewe linaongoza mawazo yako mengine yote ili kuweza kufikia malengo yako ama mafanikio yako, basi utambue uko katika hali hii ya kukontroliwa na hawa mashetani, kwa sababu wenyewe wanachokifanya ni kwamba wanahakikisha wanakutumia vyema. Baada ya hapo, wakishatimiza lengo lao wao, basi ni kwamba ule uchafu uchafu wote ambao tayari unakuwa umeambatanishwa na wewe ni kwamba unakwenda kukuharibia kabisa, kuanzia mtazamo wako wa kimawazo, lakini pia hata mipango yako unakuta haushtuki ya kwamba unaishi katika hali ambayo ni ya udhaifu, yaani hauna jambo jipya katika kichwa chako linalofikiria kuhusu wewe. Huu tunasema ni udhaifu, kwa sababu siku zote mtu strong anakuwa na mawazo ya kusonga mbele. Kwa hiyo ukiona basi unaishi katika hali ya udhaifu au fikirii kuhusu kitu kingine ambacho kinaweza kukutoa kwenye hiyo hali, basi utambue ya kwamba hawa mashetani wachawi wanakuongoza kwa kupitia ushirikina. Kwa hiyo inabidi kuwa makini ukiona hali hii, basi hakikisha unajikinga. Lakini pia kusumbuliwa na roho za kishetani, mfano mizimu au uchawi ambao unaonekana, lakini pia na matatizo ya kushtuka shtuka ama tunasema ya kushtukiza mwilini mwako. Hapa naomba nitolee mfano mzuri sana kwa watoto, kwa sababu hii itakuwa imependeza zaidi, kwani huwezi amini asilimia kubwa za watoto hasa wadogo huwa wanatumika hapa sana na wanasumbuliwa sana na hizi roho za kishetani hasa za mizimu ambayo inakuwa sio mizimu mizuri. Na moja ya dalili ya kutambua ya kwamba mtoto huyu basi yuko katika hali ya kutumiwa na hii mizimu ni kwamba mtoto huyu anakuwa ni mtu wa kulialia mara kwa mara, lakini pia anakuwa wakati mwingine hana furaha, anakuwa ni mtu wa kuwa serious sana, yani ni mtoto mdogo lakini anakuwa hata wakati mwingine ukimchekesha acheki, au wakati mwingine ni kulia sana. Ukimuuzi jambo kidogo basi yeye ni anazira, analia mno, na sio ya kwamba anasikia njaa ama nini, ila unamkuta kwenye hali hii, basi utambue ya kwamba kuna jambo linakuwa haliko sawa. Lakini watoto hao wadogo wamekuwa wakisumbuliwa sana, hasa na miongoni mwa wanafamilia ambao wanakuwa sio wazuri, wanatumia nguvu hizi za kishirikina. Kwa hiyo ukishaona mtoto ana hali hii ya kulialia mara kwa mara, na ili atulie basi ni mpaka mkamweke kwenye juu ya kaburi la bibi kama wengine wanavyosema, au kwenda kumvisha zile shanga. Lakini pia kuna kamba nyeusi ambazo wanakuwa wanawavisha watoto maeneo ya kiunoni, lakini pia kuna shingoni na mikononi. Eti hapo ndo mtoto atulie. Utambue ya kwamba hii sio hali nzuri, ni kwamba anasumbuliwa huyo mtoto na hiyo mizimu, hasa mizimu hiyo ya kifamilia. Kwa hiyo anakuwa anatumika kwenye upande huo kukuletea wewe changamoto ya kuweza kumlea. Wakati mwingine inaweza ikakutaka hata ukate tamaa ya kumlea huyo mtoto, lakini hii yote kuna issue inakuwa ipo hapo. Mara nyingi hii hutokea hasa ikionekana wewe mzazi mtu basi unakuwa na misimamo fulani hivi ambayo inaenda kinyume na mawazo yao, basi huwa wanafanya vitu kama hivi. Unakuta mtoto anasumbuliwa na hawa mizimu, ama tunasema mizimu ya kiukoo ambayo sio mizuri, bado inakuwa ni mizimu ya kishetani. Lakini pia kuhisi hali ya kuwa na nguvu nyingi na kutamani kubeba vitu vizito sana. Ukijihisi hali hii ni kwamba unakuwa katika control ya hawa mademon, ama tunasema hawa mashetani, kwa sababu wakipata nafasi ya kukutumia wewe, lazima kuna kitu ambacho huwa kinaingizwa ambacho kinakufanya ujihisi ni mtu mwenye power ya tofauti, yani nguvu ya tofauti ambayo inakutamanisha wewe kufanya mambo mengi sana. Lakini mambo hayo yakiwa sio mambo mazuri, bali yanakuwa ni mambo ambayo yanaleta tena changamoto hasa kwenye jamii ambayo inakuwa inawazunguka watu wa namna hii. Kwa hiyo ukishajisikia kwamba mwili wako ni kama unakuwa na nguvu, alafu unakuwa unatamani kubeba sana vitu vizito, yani unaisikia, yani unajihisi kama una ubabe fulani hivi ambao uko ndani yako, alafu unakuwa unatamani sana kufanya mazoezi ya vitu vizito sana. Hii ni moja ya dalili ya kwamba unakuwa uko under control ya hawa mademonic, kwani nguvu hizo wanakuwa wanaziingiza, lengo ni kutimiza mambo yao. Lakini pia kuamka na alama za chale au vidonda vya kuchomwa na moto au doti nyeusi kubwa ambayo inakuwa ni ya mviringo kabisa nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ya kwamba unakuwa uko katika kuongozwa na kumilikiwa na mashetani, kwa sababu wanachokifanya, alama hizi za chale wanatumia katika mapandikizi, lakini pia alama hizi za vidonda vya kuchomwa na moto navyo kuna vitu huwa wanavifanya nyakati hizi za usiku, basi wanapandikiza vitu ili kuhakikisha wanakucontrol wewe au wanakukamata vyema ili usiende kinyume na wao, au ili usiweze kupatana na nguvu yoyote ile ya kimungu ambayo itakuwa inaenda kinyume nao. Pia hapa kwenye alama ya doti nyeusi hii, basi doti hii kama wewe ni mweupe inakuwa ni nyeusi sana, lakini pia ni aina ya doti ambayo inakuwa sio toka kuzaliwa kwako. Mara nyingi doti hii hutokea pale ambapo unakuwa unajitambua, au kama ni mdogo basi inakuwa haukuzaliwa nayo, lakini inakuja kutokea bila kuwa na jeraha lolote wala sababu zozote zile ambazo zinapelekea doti hiyo kuwepo. Kwa hiyo unaikuta. Hii ni moja ya alama ya pandikizi ya kitu fulani ambacho wao wanaelewa wao wenyewe ya kwamba wameweka hiyo ili kuwa na muunganiko pamoja na wao. Lakini pia kuishi maisha yaliyo kinyume na mtiririko wa jamii nzima.
Mara nyingi hata hawa wachawi basi huwa wanakuwa under control ya hawa mashetani, lakini pia hata kwa wewe mtu wa kawaida, kama basi utakuwa umekamatwa na hawa watu ambao wanakuwa sio wema, ni kwamba utajikuta mfumo wako wa maisha unayoishi uko tofauti kabisa na mfumo wa watu wengine. Yaani hata wengine wanakuwa wanakushangaa unaishi mfumo wa aina gani ya maisha, kwani unakuwa ni wa tofauti mno katika jamii. Unakuwa sio mtu wa kuchangamana na watu, lakini pia unakuwa sio mtu wa kushirikiana na watu katika masuala ya kijamii, lakini pia unakuwa hauko tayari kufanya mazungumzo nao, lakini pia hata kuwa karibu nao. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao wako katika hii demonic possession mara nyingi huwa wanajitenga sana na watu katika vitu vingi mno na kuishi maisha ya ajabu ambayo yanashangaza. Lakini pia kuhisi kuna vitu vinatembea mwilini mwako na hauvioni. Hii ni moja ya dalili ya kwamba unaongozwa na hawa mashetani. Mara nyingi hali hii inakuwa ni kama unaweza ukahisi ni mdudu anatembea mwilini mwako, lakini cha ajabu ni kwamba ukija kuangalia ile sehemu ambapo unasikia kwamba kuna mdudu anatembea, basi huwezi kumuona. Au wakati mwingine kujihisi kupapaswa na kitu, lakini kitu hicho unakuwa haukioni kwa macho yako ya kawaida. Hii ni moja ya ishara ya mapandikizi ambayo yanakuwa yanaendelea kiroho katika mwili wako. Na mara nyingi hali hii hutokea baada ya mtu huyo kuota ndoto za kula vitu nyakati za usiku mfululizo. Kwa hiyo ukiwa unaota mara nyingi ndoto hizi za kula kula vyakula nyakati za usiku, basi hali mara nyingi ambayo inafuatia basi ni kuhisi kuanza kutembelewa na vitu mwilini. Kwa hiyo hii ni moja ya maishara ama tunasema ishara ya mapandikizi ya mambo hayo ya kishirikina. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana na ujue kudhibiti hali hii kwa kutumia maombi maalum ambayo yatakuwa yanakulinda dhidi ya hali hii. Lakini pia ishara nyingine ni usingizi mzito sana, hasa nyakati za usiku ambao unahusisha kuweweseka, lakini pia usingizi uitwao sleeping paralysis ama usingizi wa kuparalyze. Mara nyingi katika hali hii ya usingizi basi unajikuta kama kuna vitu vinakuwa vimekukandamiza, lakini pia unashindwa kuinua mwili wako au kiungo chochote pindi ambapo unakuwa uko macho. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ya kwamba ulikuwa katika hali ya tofauti ama tunasema hali ya kushikiliwa na hawa mashetani na kuifanya kazi yao, au unaweza ukawa umefanyiwa mapandikizi kwenye mwili wako pasipo wewe kutambua. Na mara nyingi aina hii ya usingizi mzito basi huwa wanalala wachawi ambao huacha mgomba tu pale kitandani. Unauona ni mwili lakini unakuwa ni mgomba umelala kitandani, alafu yeye anakuwa hayupo, anakuwa kwenye shughuli nyingine huko ambazo anakuwa ameagizwa na miungu hiyo ya kishetani akafanye nyakati hizo za usiku. Lakini pia hapa moja ya dalili nyingine ni kwamba kama mtakuwa kwenye tendo la ndoa, basi ili kubaini ya kwamba mwenza wako hayuko salama ama tunasema anasumbuliwa na hali hii na anamilikiwa na hawa mashetani wanamuongoza, ni kwamba ukiwa naye katika swala lile la mapenzi ni kwamba utakuwa unajisikia aibu sana, yani aibu iliyopitiliza, na huku mtu unakuwa umemzoea. Na kama haikuwa hivyo mwanzo, basi ukaja kujikuta siku unashiriki naye tendo ukajikuta uko katika hali ya aibu kubwa mno. Hii ni dalili ya kwamba mwenza wako anatumika na hawa mashetani, au kama yeye sio mchawi atakuwa anajishughulisha na shughuli ambazo zinamsaidia shetani. Kwa hiyo mara nyingi hali hii huwakuta watu ambao wako kwenye ndoa, kama wapenzi wao watakuwa ni washirikina, basi akiwa katika tendo la kuunganisha damu ni kwamba atakuwa anajisikia hali ya aibu mno. Na yule ambaye unakuwa unalala naye ni kwamba unakuta ni mgomba tu, wewe unakuwa unaugeuza unaupeleka huku na kule, lakini mwenzako kitambo alishachomoka, anakuwa amekuachia tu kivuli pale, wewe unahangaika nacho, lakini yeye Alishaepa siku nyingi yuko kufanya ushirikina huko. Kikawaida kwa wapenzi ambao mmezoeana, haitakiwi aibu iendelee kuwepo, lazima kuna kipindi inatakiwa iishe kabisa, hasa katika kufanya tendo hilo la kuunganisha damu. Lakini pia dalili nyingine ni kujiamini kupitiliza. Kikawaida binadamu ambaye ameumbwa kwa mfumo sahihi wa kibinadamu anatakiwa awe na kipengele cha aibu, lakini pia awe na aina ya tabia ambayo itamfanya yeye aweze kumechi ama tunasema aweze kufiti na binadamu wengine wote hapa duniani. Ila basi ukimwona mtu huyo anajiamini kupitiliza, basi ujue kuna jambo anajivunia au kuna kitu ambacho kinamuongoza. Sio kawaida yeye kutumika kufanya mapandikizi kwa wengine. Au mwingine anaweza akawa ni mtu anayeongea kauli ambazo zinaashiria kuogofya na zenye kuhusisha mambo ya kishirikina. Mfano, anakwambia utaona kitu ambacho nitakufanya, alafu anatulia, humuoni labda akichukua hatua ya kukupiga au kukuchukulia kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kukoma, ila anakwambia tu nitakukomesha. Baada ya siku mbili unaanza kuona kuna mambo yameanza kubadilika. Basi ni kwamba mtu huyo anakuwa anatumika, lakini pia anatumia nguvu hizi za kishirikina kuweza kufanya malipizi ambayo hupenda kuanza kwa kutishia. Na siri ya kutishiwa ni kwamba ukionyesha dalili yoyote ya udhaifu baada ya kuambiwa utakoma, basi moyo wako ukashuka ama imani yako ikatingishika. Hii ni dhahiri ya kwamba utavamiwa sana kirahisi na roho hizi za kishetani. Lakini ukitengeneza hali ya amani na kujiamini, kwake yeye itakuwa ni kazi ngumu mpaka aweze kufanya jambo juu yako. Asante sana, tukutane kwenye makala ingine.